Mimi kwa ujumla naweza kusema kikosi chetu kiko kizuri, kina wachezaji wazuri, kina wachezaji wenye vipaji, wenye uchu na wanaojituma. Kwa hiyo ukiviunganisha hivyo vitu vyote unapata klabu ya Simba. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kikosi chetu kiko vizuri na namshukuru mwalimu amekuja kuongezea upambanaji katika klabu, katika kikosi chetu. Kwa hiyo hicho naweza kusema kwamba tunapiga hatua na tuko katika hatua nzuri kuelekea katika hatua ya mafanikio.
Unamrate vipi mwalimu wako, namna ambavyo umekuja ndo kwanza hana muda mrefu sana, pengine ni mwalimu wa aina gani kwa maana Fadlu Davids?
Naweza kusema kwamba mwalimu amekuja muda mrefu, lakini impact yake imeweza kuonekana mapema kwa sababu alichokuwa amekuja na amekileta kwetu sisi kimeweza kuwa kimeanza kufanya kazi mapema. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ana vitu vingi ambavyo bado anaendelea kutupatia, naweza kusema vitaendelea kutusaidia na vitatutoa hapa tulipo na kutufikisha mahali ambako yeye anapo.
Kumbe una ligi nyingi sana, lakini pia CAF Confederation, wachezaji ambao ni wageni pengine kichuochuo tunasema kwamba kuna ile orientation period, pengine kwenye klabu kuna hicho kitu cha kuwapa labda information kuhusiana na klabu yenu jinsi ambavyo imefanikiwa kimataifa.
Naweza kusema kwamba hicho kipo kwa sababu wachezaji wengi waliokuja, sisi ambao tuliokuwepo muda mrefu tuliweza kuchukua jukumu la kuweza kuwaambia uzito wa timu, pressure ya timu, pressure inayotoka nje ya mashabiki na wanachama na mashabiki wetu wanahitaji nini. Kwa hiyo naweza kusema kwamba na wao waliweza kuwa wasikivu, wakatusikiliza na wakajua kwamba Simba inahitaji nini. Kwa hiyo na ndio maana hata umeona juzi imetufanya sisi kuwa nyepesi zaidi kuweza kupata matokeo, kwa sababu kile kitu tulianza kukiambukiza mapema kwa wachezaji walokuja, kwamba tulikuwa tunawaambia ni jinsi gani sisi tukiwa Simba inapokuwa katika uwanja Mkapa inakuwaje. Kwa hiyo na wao waliweza kujivaa, na nashukuru Mungu mambo ambayo tulikuwa tumeyapanga yakaweza kwenda vile ambavyo tulikuwa tunataka.
Bila shaka unatumia mitandao ya kijamii, unajisikiaje kwa mfano ukiona kuna negative comments ambazo zinaendelea kwa upande wako, lakini pia kwa timu kwa ujumla, kama timu isipofanya vizuri aidha kwenye ligi ama kwenye kimataifa?
Mimi binafsi naweza kusema kwamba muda mwingine ni kweli sisi tunatumia mitandao ya kijamii na naweza kusema wachezaji wote kwa ujumla, muda mwingine tunakutana na maneno ambayo ni mabaya, lakini unaweza kusema kwamba mimi binafsi huwa nayachukulia kama changamoto. Muda mwingine kama binadamu unakuta kweli yanaumiza, lakini muda mwingine unachukulia kama changamoto, kwa sababu mimi nimechagua kucheza mpira na mpira ndo kazi yangu. Kwa hiyo siwezi kuacha kusema kuacha kucheza mpira kwa sababu kuna maneno yako kwenye mtandao yanasema kitu fulani au yanafanya kitu fulani. Huwa mimi nachukulia changamoto ili kuweza kuyabadilisha yale maneno kuwa mazuri.
Kwenye mashabiki wenu nje wana kiu ya ubingwa baada ya miaka kadhaa kuto kuwa mmeupata. Nyinyi mnapata kiu hiyo hiyo, mnapata hamu hiyo hiyo kama ambao mashabiki wanayo, na pengine mna implement vipi ili kukata kiu?
Naweza kusema kwamba sisi wenyewe binafsi kama wachezaji tuna kiu na tuna hamu ya kupata ubingwa, na inatusukuma zaidi kuweza kufanya mazoezi kwa bidii na kukifanya kile mwalimu ambacho anachokitaji, kwa sababu mwalimu naye mwenyewe amekuja na ana kiu ya kutaka kuwa bingwa. Kwa hiyo anaweza kusema kwamba ukijumlisha vitu vyote hivyo unaweza kupata kitu kimoja na umoja ambao tulikuwa nao kwa kuweza kukipigania ambacho kitu ambacho watu wote tunakitaka. Kwa hiyo anaweza kusema kwamba ana nguvu ya kuweza kusema kutoka kwa mashabiki ambao wenye kiu ya kutaka kuwa mabingwa na support yao wakiweza kutupa kubwa, naweza kufanikiwa katika msimu huu.
Kwa ushindani ambao upo kwenye ligi msimu huu, unaona kuna uzito kiwango gani kufikia?
Naweza kusema kwamba msimu huu umekuwa ni tofauti ya misimu iliyopita kwa sababu ushindani umeongezeka sana, na ushindani Umekuwa mkubwa kwa sababu ukiangalia katika kila timu, hata zile timu ambazo ziko level ya chini nazo zimekuwa zimejipanga, zimeimarisha vikosi vyao kuweza kuhakikisha kila mmoja anafanya vizuri. Kwa hiyo naweza kusema hilo na sisi tumeliona, lakini naweza kusema kwamba tunachukua sisi kila kitu ambacho mwalimu wa kila siku anajaribu kutuelezea kwamba tunapopiga hatua moja au tunapocheza mechi moja tunajifunza kwa ajili ya mchezo unaokuja. Kwa hiyo saizi tumeshacheza michezo miwili, tumeshinda, imetupa mafunzo kwa ajili ya mchezo unaokuja ili tuweze tukabili vipi na mwisho wa siku tuweze kufikia malengo yetu ambayo tulikuwa nayo.
Mchezaji ni kama mwanajeshi, kulipigania taifa ni moja ya malengo ama sifa ambayo huwa anapata. Tumekumisi kwenye timu ya taifa, hilo unalizungumzaje? Bado una hamu nayo kurudi huko ama unaona tayari?
Mimi ni mchezaji na naendelea kucheza, panaponihitaji nitafuata vile ambapo panaponihitaji, lakini naweza kusema mwalimu naye ana maono yake na ana wakati wake, ndio maana hata anaweza kuita kwa ajili ya wachezaji kwa ajili ya mchezo fulani. Kwa hiyo na imani kwamba na mimi nina nafasi hiyo kwake yeye pale ambako ataponihitaji.
Kuna mchezo wa dabi ulifanyika.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.